Wasemaji wanapiga kelele. Ndio maana uliona Ally Kamwe anaandika waraka mrefu sana, although alikuwa anastahili kuadhibiwa kwa sababu kanuni imeshazuia kulalamika haya masuala ya mpira nje ya mfumo, kwa sababu zipo sheria za, yapo maeneo ya kwenda kulalamika, andika barua peleka TFF. Lakini yeye aliingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni kitu ambacho kina touch. Huyu amewekeza bilioni kadhaa kwa ajili ya kupata ubingwa, alafu wewe baadaye ununua wachezaji wazuri, unachukua pesa hizo unawapa waamuzi, unashinda kimangamngam. Kimsingi haikai vizuri. Mnyanyasi mtu na kila mmoja anashinda kwa haki yake. Umeelewa?
Mm. Yeah.
Lakini tafsiri nyingine ni kwamba kama wewe unaenda kucheza mechi, inabidi ujiandae na kila kitu ambacho kinaweza kutokea.
Mm.
Sometimes sio kwa sababu eti watu wanalipa pesa, sometimes ni kwa sababu ya maamuzi ya waamuzi jinsi yanavyotolewa. Kusema la kweli, maamuzi ya waamuzi yanakatisha tamaa.
Mm.
Unahitaji kujiandaa kisaikolojia. Na kama unahitaji kushinda, manake funga mabao ambalo halina mangamngam. Kwa sababu likishakuwa na kitu kidogo sana ambacho inawezekana wewe ukuwa ulikiona ni kitu cha kawaida, upo ndani ya mchezo, mwamuzi anaona hilo ni swala ambalo umekosea.
Mm.
Kwangu mimi tunahitaji kujiandaa, lakini tunaweza tukawa tunaidogodesha ligi yetu kwa maamuzi haya ambayo nimekuwa nikiona yakifanyika.
Mm.
Ligi yetu inaweza ikawa inapitia kwenye wakati ambao si mzuri sana.
Mm.
Ukiangalia mfano kabla ya Young Africans hajaingia kileleni, tulikuwa tunaona aina ya malalamiko ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Yalikuwa ni malalamiko kuhusu waamuzi. Kila mmoja alikuwa anazungumza jambo lake.
Ndio.
Ukisoma kwanza walianza kulalamika mashabiki, vyombo vya habari kama hivi, tukawa tunachambua jinsi ambavyo matokeo ya timu fulani yanavyopatikana, kwamba hiki si kitu kizuri kwa ligi yetu.
Mm. Mm.
Tulilalamika we, tukachambua we, nikaona Ally Kamwe anazungumza kupitia mitandao yake ya kijamii kwamba bwana, hiki kinachofanyika sasa hivi kwenye ligi yetu, mamlaka inabidi zikae chini zitafute suluhu ya tunatokaje hapa kwenye kuwa na waamuzi ambao hawatendi haki.
Ndio.
Lazima tuwe na msingi thabiti wa kuwa na waamuzi ambao wanatoa maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa bahati mbaya alivyolalamika hivyo Ally Kamwe, ikaonekana kana kwamba yeye analalamika kwa sababu Young Africans haiko kileleni, analalamika kwa sababu Simba anashinda, analalamika kwa sababu Simba anapata matokeo ambayo wao walitarajia Simba angefungwa, which is sometimes mtu anaweza akawa na waza hivyo, lakini kwa matukio yanavyoendelea kuonekana kwenye ligi kuu Tanzania bara, ninadhani ipo kila sababu sasa ya kuitana meeting TFF na bodi ya ligi kuu Tanzania bara na chama cha waamuzi Tanzania kuuliza sababu tatizo ni nini, kwa sababu tusipolitibu wao ndo watapokea haya malalamiko yote.
Mm. Mm. Mm.
Unavyosema watu wananunua mechi, nani ambaye wa kwanza anaonekana hatimizi majukumu yake? Maana yake ni bodi ya ligi kuu Tanzania bara na TFF, kwa sababu wameshindwa kuweka mifumo thabiti ambayo inazuia ununuaji ama uuzaji wa matokeo.
Mm. Ndio. Mm.
Wanapolalamika waamuzi hawafanyi vizuri, mnauza mechi, maana yake wanaopokea haya malalamiko yote. Tukishamalizana na mwamuzi, tunahamia kwa bodi wenye mpira wao kwamba ameshindwa kupata suluhu.
Bodi wenye mpira wao, yeah.
So lazima tuipate hiyo suluhu. Na suluhu itapatikana vipi? Kwanza, kama ni shida ya kuzitafsiri sheria 17 za mpira miguu, watu waendelee kupata elimu. Kwa sababu tuna waamuzi ambao wana badge ya FIFA, wameipataje kama hawakuqualify?
Yeah. Mm.
So sometimes yes, ninaweza nikawa nimequalify chuo, nina GPA chuo, lakini kazini ninakutana na mazingira mengine, ninashindwa kuendana na kasi jinsi mambo yanavyohitajika.
Mm. Mm.
Sio mbaya kampuni kunipeleka sehemu nikabrush kidogo, wakani brush kidogo ili niweze kuendana na kasi.
Mm.
Sio mbaya kama tunadhani hawa waamuzi wetu bado wana shida kidogo, tuwapeleke somewhere, tujaribu kuwa brush. Umeelewa? Tujaribu kwa brush, alafu maisha mengine yaendelee.
Kwa brush. Sawa.
Kama hiyo ndio sababu ya kimsingi.
Mm.
Lakini kama kuna ununuaji na uuzaji wa matokeo, tufungue milango, TAKUKURU wako waingie, tuchunguze, na tukibainisha kwamba kuna mtu ambaye anauchezea mpira wetu afungiwe, au tufike hatua tuseme bana, hapa Tanzania tuna waamuzi wachache ambao ni A-list, wacha tuende nje tutafute waamuzi, tulete hata waamuzi 10.
Mm. Waingie sheria. Mm. Sawa, hapo nina maswali mawili. Swali la kwanza, Tuliona mjadala, kuna mjadala uliibuka wa baadhi ya marefa ambao walikuwa ni wachache, kama sio watatu ni wanne, ambao walikuwa wamechaguliwa kwenda kuchezesha michuano ya kimataifa, na ikaja kongole kwamba wanafanya vizuri sana sana sana, na mjadala ukawa ni kwamba kwa nini wameenda kule wamekuwa na nidhamu ya kutafsiri zile sheria 17 za mpira, wai wakija kwetu wanaleta hivi, shida ni nini? Na kwa nini sasa tusiwakumbatie hao hao ambao tayari hadi CAF wamewaona tukawatumia kwenye hizi game? Kitu cha pili, swala la pili ni kwenda ulikuwa unazungumzia swala la kwamba unaweza kuwa umeenda chuo umehitimu nini na nini. Unadhani kwa nini tusitafute tiba ikaenda kuanzia pale pale wanapoenda, yaani tukaanza na TFF wenyewe wanaotoa hizi kozi za marefa, kwa nini wao wasitafute njia bora ya kwamba tukitoa refa tunaamini kwamba huyu atakwenda kuwa refa mzuri zaidi?
Kumbuka hapa mimi na tuna guess. Tumefungua mjadala ambao tunajaribu kujiuliza shida kubwa ni nini? Je, ni waamuzi wanauza mechi? Tukapata suluhu kwamba tukaribishe vyombo vya uchunguzi vichunguze, na tukigundua kwamba Josik anakula rushwa kwenye mpira wetu, afungiwe maisha, asijihusishe.
Sasa watafungiwa wangapi?
Kaka, nitakupa mfano ambao upo kwenye masuala ya uongozi. Wakati rais wa El Salvador anaingia madarakani, alikuta nchi yake El Salvador ikiwa miongoni mwa nchi ambayo ina uhalifu uliopita maelezo, si umeelewa? Na uhalifu ule ulikuwa unakuwa funded na watu ambao wako serikalini. Yaani unakuta kama Kinondoni ni gang gang ya kiongozi fulani, maanake wale vijana ni wa kwake, anawaambia kakabe mnavokaba, alafu kiasi 70% ya kile mtakachokipata ni ya kwangu, 30% ni ya kwenu. So ikawa ni ngumu kupambana nao hawa watu kwa sababu anakuwa funded na watu ambao wako serikalini. Lakini jamaa alivyoingia madarakani akasema hiki kitu inabidi tukimalize. Wakati anataka kukimaliza akakutana na upinzani wa kwamba tutawashika wangapi tutakaoenda kuwafunga, kwa sababu vijana wengi wanafanya hii kazi. Akasema hata kama wanafanya kazi hao wengi ni illegally, si umeelewa? Hatuwezi tukaendelea kuruhusu kwamba unajua ni vijana wengi. No, tuwakamate. Tukiwakamata kuna baadhi ya watu ambao wataacha, tuwafunge miezi 6, wakipitia tocha, wakirudi huko hawa jamaa watakuwa wamenyoka.
Wale wamenyooka.
Na true bro, wale jamaa wamejenga gereza ambalo ni kubwa kiasi kwamba juzi niliona taarifa wanasema kama kuna watukutu wengine wako Marekani, wao wako na magereza ambao wanaweza wakawatunza kwenye magereza yao na watawanyoosha. Si umeelewa? So tukiingia woga wa kwamba tutafungia makocha marefari wangapi, it's fine. Fungia wote tuanze upya. Sasa hivi unakuta nchi kama Niger tunawazidi, lakini wana marefari wengi ambao wanachezesha michuano ya CAF.
Yeah.
Kuna nchi kama, kuna kanchi ka fulani kapo hapa katikati ya Afrika, nimesahau kidogo, lakini unakuta wana marefari wengi. Somalia wana marefari wengi kuliko hata sisi. So kama sisi waamuzi wetu wameshindwa, kwa nini tusiende tukachukua tuwafungie ili wajifunze? Hapa tunajaribu kuwaza ni nini tatizo.
Hivi unahisi pia hata tamaa inaweza ikawa inachangia kwamba labda
Sasa kwenye tamaa ndio tunakuja huku kwenye kuongwa. Na mimi na ngoja nikwambie, na mimi nitaongwa kwa sababu kubwa tatu.
anapewa nini, kwa nini aridhiki?
Moja, silipo vizuri.
Yeah.
Mbili, nina tamaa. Tatu, mimi sio mwadilifu. Unaweza ukawa unalipwa vizuri, ukawa una tamaa, ila ni sio mwadilifu. Una misingi ya kazi yangu.
Ufuate misingi ya kazi yako.
Kazi yangu inasema nisipokee hongo, full stop. Niwo mna nyingi, sio na nyingi, sipokei hongo. Sasa nitakwambia, mechi moja ya mwamuzi wa ligi kuu Tanzania bara anapewa 350,000.
Ndio. Hapo ashakula, amelipiwa kila kitu.
Kila kitu kipo kwenye 350,000. Kati ya 350,000 mpaka 400,000.
Hebu tuichambue vizuri. Yaani kwamba hiyo 350,000 mpaka 400,000 umo umo iko umo umo.
Usafiri ule na posho 350,000 mpaka 400,000 kwenye mechi moja.
Umo umo kwenye 300,000 na kwa maana yake unaweza ukakuta
Kama wameongeza msimu huu, labda inaweza ikawa imefika 500,000.
basi tuseme ni 500,000. Kwa hiyo unaweza ukakuta nyumbani unarudi hata na 200,000.
Of course, sasa mfano wewe umetoka hapa unaenda kuchezesha game ya Kagera Sugar na Namungo, mtu umetoka Dar es Salaam, nauli ya kwenda irudi Kagera 200,000.
Sio 200,000 kaka.
Manake hapo ujala
Ukisema ule fresh
ule vizuri, manake yende irudi 260,000 au 300,000.
ni 300,000.
Umeelewa? Umefika Kagera Bukoba, umekaa panaitwaje LST.
Alisema uzunguni.
Unaelewa?
LST ya.
Yes.
Chumba pale 100,000. Umekaa pale hivi, ukija urudi nyumbani una 50,000 peke yake.
50 yenyewe unaiangalia angalia.
Ama huna. So kwenye mazingira hayo anakuja Kibopa Jozic, ana kibunda yake na anataka timu yake ibebe ubingwa. Anakwambia cheki, kwenye msimu mmoja, I mean kwenye mwezi mmoja au kwenye mizunguko 6, wewe una uwezo wa kupokea milioni 2 kwenye mizunguko 6. Nikipata ushindi hapa na kutia milioni 10.
Utafungwa miezi.
Utafungiwa, ndio utaondolewa kwenye mizunguko 6. Lakini kwenye mizunguko 6 si ungepata milioni 2? Mimi nakutia milioni 10 my brother. Manake wewe hiyo milioni 10 unaenda kula raha mstarehe. So tuboreshe masilahi yao, kama issue ni hiyo, walipe vizuri. That's why ilifika hatua kwamba mfano nimesahau statistics kidogo, lakini miongoni mwa chama cha soka kinacholipa vizuri waamuzi ni chama cha soka cha Uingereza, na mwamuzi yuko kwenye payroll. Uchezeshe usichezeshe, kuna mshahara wako na it's good money.
Hela ipo.
Yani sio pesa ya mzamza, ni pesa nzuri. So tuchukue mfano na sisi tujaribu kuchukua ili tupunguze hizi, kusema la ukweli kaka, zinatuondolea ufanisi kwenye ligi yetu. Ndio maana wasemaji wanapiga kelele, ndio maana uliona Ally Kamwe anaandika waraka mrefu sana, although alikuwa anastahili kuadhibiwa kwa sababu kanuni imeshazuia kulalamika haya masuala ya mpira nje ya mfumo, kwa sababu zipo sheria za yapo maeneo ya kwenda kulalamika, andika barua peleka TFF. Lakini yeye aliingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni kitu ambacho kina touch. Huyu amewekeza bilioni kadhaa kwa ajili ya kupata ubingwa, alafu wewe baadaye ununua wachezaji wazuri, unachukua pesa hizo unawapa waamuzi, unashinda kimangamngam. Kimsingi haikai vizuri.